Naam, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya yote, ashukuriwe yeye Mwenyezi Mungu ambaye aliturejesha siku ya leo, akautupa uwezo mkubwa wa nguvu na kauli na kutupa pumzi zake kuweza kuamka katika siku ya leo. Kabla yote ashukuriwe yeye Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kile. Rahma na amani zimwende mbora wa manabii, kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Naam, ndugu zangu Waislamu, yani nimewaletea siku leo somo kubwa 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 sana kwa wale ambao waliohusika wanandoa na wale ambao wasiokuwepo wanandoa, wanawahitaji wachumba, wanawahitaji kuoa, anahitaji kuwa na amani katika ndoa yake, na anahitaji kila kitu kisalimike katika mapenzi yake, na anahitaji mahadui kuweza kumkoma. Basi nimewaletea vitu hivi aina tano, vitu hivi aina tano ambavyo vinaitwa buhuri mashtaka. Buhuri hizi ni vitu ambavyo vina siri kubwa sana, vina siri kubwa sana, vina siri kubwa sana, na vina njia tofauti za kupita kuweza jinsi gani ya kutatua mambo yako, kuweza jinsi gani ya kuweza kumaliza shida zako, kuweza jinsi gani ya kuwapiga bakora wachawi, ya kuwapiga bakora maadui zako, ya kuwapiga bakora wezi, ya kuwapiga bakora watu wanaokudhulumu, kuwapiga bakora yani watu tofauti ambao wanapita kinyume na sheria. Lakini siku ya leo nimetaka kuwaelezeni njia ambayo kwa wale ambao waliokuwepo na matatizo ya ndoa zao, baadhi ya ulimwengu mzima 90% ni wachache sana walio na amani katika ndoa zao, ni wachache sana waliokuwa na amani katika mapenzi yao, ni wachache sana waliokuwa na amani katika mahusiano yao. Basi ikiwa wewe unasumbuka, utapita kwenye njia hizi, utaandaa vitu hivi aina tano: ubarikanda, hudi karaha, sike sike, ubandakar, mvunje wajiwe, altitini, mvunje wajiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao wana shida zao, utafanya hivi: utaandaa siku maalumu ambayo ni siku Alhamisi, mwili wako uwe mswafi. Baada umeshajitwarisha, kama ni mwanamke utavaa joho yako, alhamdulillah, ushike wudhu, weke msala wako, kitezo chako. Utakapomaliza kufanya mambo yako hayo, uandae vitu hivi aina tano, kisha utavifanya mchanganyiko vyote. Utaandika jina la musika na jina la mama yake.
Kama ni mwanaume wako utaandika jina lake na jina la mama yake. Inatakiwa katika kufanya taratibu zako uwe mtulivu na uwe mwaminifu, na akili yako itulie na hisia zako ziingie katika buhuri hizi. Hisia zako zote zimzamie yule ambaye unaotaka kumkusudia. Basi utafanyia haje? Utaswali rakaa zako mbili za sunna, za faradhi, za hoja ambayo unayohitaji. Unamwambia Mwenyezi Mungu kwenye sijida ya mwisho, utakwama ya Rabbi, nipe nguvu na kauli ya kun fayakun, ya kuwamiliki mahudamu hawa ambao utakaowaita, ambao wabuhuri hizi, ili waweze kunitwiri dua yangu hii, na kile nitakachokiwaambia wasipinge, wawe tayari kunifanyia kazi hii kwa neema zako wewe, kwa ufalme wako wewe ya Rabbi. Ulituambia kuwa sisi tuna ufalme mkubwa na sisi ni viongozi wa viumbe vya siri. Basi ya Rabbi, na kuomba unipe nguvu ya kuweza kuamrisha nikiwaita viumbe hawa ninapofanya ibada hii, basi wote waweze kunitwiri na waweze kunisikiliza kwa shida zangu zote ninazotaka kuambia. Ya Rabbi, na kuomba mume wangu fulani binti bini fulani awe chini ya amri yangu na anisikie. Ya Rabbi, natetea ndoa yangu, natetea haki yangu, natetea ya Rabbi, ili nisalimike mimi, nisiaibiki mtahani, nisisemekane vibaya, nisisutwe vidole, nisisemwi, nisisekenywi, nisitangazwi aibu yangu kutoka barabarani, aibu yangu kutoka mtaani, ulimwengu mzima. Ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu nilinde ndoa yangu ndani ya nyumba, ndoa yangu iwe tamu kama asali, ndoa yangu nisikike ndani ya ndoa yangu, nionekane mwanamke bora, kila ninachokimwambia akinisikie, na nikimwambia kufanya kitu asikie. Kwa maana wanawake wengi sana wanafika ndani ya ndoa inakuwa ngumu sana wanaume zao kuweza kuwasikia, aiza mwanamke kumsikia mume wake. Basi pita kwenye njia hii na utumie dua hii kwa haki, wallahi utajibiwa na Mwenyezi Mungu, atakupokea na viumbe wale watakuwa watwiri. Baada ya hapo utakapotoa salamu, alhamdulillah, chukua kichezo chako, washa pale, utasoma ni sura ndogo ndogo ambazo katika juzu la amma ni sura chache ambazo ziko mwanzo. Utaanza kusoma suratul Fatiha mara 7, utasoma suratul Ikhlas mara 7, utasoma suratul Nas, utasoma suratul Falaq mara 7, utasoma suratul Nas mara 7. Kisha utaomba dua yako, unamwambia Mwenyezi Mungu hivi: ya Rabbi, kwa neema zako ninawaita makudamu, ninawaita mahudamu, enyi mahudamu wa buhuri hizi, ninakuamrisheni kumwendea fulani bini fulani, akiwa Ulaya, akiwa sehemu yote, akiwa mahali yote, popote pale alipo. Ya Rabbi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na mlisikie kile nitakachokiwaambieni, mzalisheni au chini ya maya yangu, alipende mahali popote alipo, asiwe na amani, anisikie. Wewe udi karaha, mpe karaha katika akili yake, anifikiri muda wote, anisikie muda wote. Unasema mawe manuizi yako yote, mvaeni kama nguo kwa haki ndani yako. Kinachofuata ni hizi ni dua zako ambazo utazoziweka, lakini ukitaka kuanza, enyi mahudamu wa buhuri hizi, ninakuamrisheni, unaendelea na dua yako unaitaka. Wenda unaweza kuwa na dua shida zako zingine ukawa umenishinda kusoma dua zako, tumia dua zako, alhamdulillah, Mwenyezi atakuwekea wepesi. Basi nguvu yako hii ya wakili, dua yako hii utairudilia kwa mara 7, kwa maana utasoma Fatha mara 7, Iknasi mara 7, Falaki mara 7, Nasi mara 7.
Kisha utaomba dua yako. Ukimaliza kuomba dua yako utarudia tena kusoma tena Fatiha tena, utarudia hivyo kwa idadi ya mara 7. Utakapomaliza alhamdulillah, wewe unaenda unaweka buri zako. Ukitaka kuweka manuizi unaweka buri zako, ukitaka kuweka manuizi unaweka buri zako. Insha Allah, wallahi insha Allah, tumia kwa muda wa siku 7. Fanya juhudi, kazi inaanza kufanyika wakati wa taimu ya saa ya zuhuri, maana saa 7 ya mchana. Nawaambia watazamaji wangu ambao wanaonisikia wananifuata, basi waweze kupita kwenye njia hii. Mwenyezi Mungu inshallah atawaweka wepesi, atawawekea wepesi. Na ikiwa utashindwa, utaona inashindikana, au aizani unashindwa, lakini njia hii ni mujarabu, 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 haraka sana kupata majibu kwenye muda wa siku 7, ikiwa utoweza, kwa sababu kila kitu kinaomba kuikaa chini na kila kitu kinaomba juhudi. Ukiona umeshindwa, basi nitafuta kwenye namba yangu hii 0748 743 293, 0748 743 293. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp kwenye nahimu zote ambao unahitaji kunita Tanzania. Mwenyezi Mungu insha Allah atakuwekea wepesi kwenye mambo yako, kila kitu kitakuwa salama insha Allah. Wa ala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.